Majina mimi naitwa Emmanuel Malanga, ni meneja wakala wa vipimo. Leo tulikuwa hapa kwenye hoteli ya Beako kwa ajili ya mafunzo ya semina mahali pa kazi, na hii ni muhimu kwa watumishi kutambua wajibu wetu ili tuweze kufanya kazi kwa weledi, kwa sababu sisi ni taasisi ya serikali. Kama inavyofahamika, wakala wa vipimo ni taasisi ya serikali iliyo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Na majukumu yetu sisi ni kumlinda mlaji. Katika kumlinda mlaji kuna changamoto zinaweza kujitokeza, kwa sababu baadaye tunatoza ada ambazo kisheria ada hizi zipo kwa mujibu wa sheria ya vipimo sura namba 340. Kwa hiyo kunakuwa kuna changamoto ambazo zinaweza kujitokeza kwa ajili ya masuala ya rushwa. Watu wanaweza kushawishiwa au kujishawishi wenyewe pale panapohitajika kufanya shughuli kwa kutumia weledi, basi wakapindisha ule weledi na matokeo yake pakazaliwa rushwa. Sasa elimu hii kwa siku ya leo imetuwezesha kutambua kwamba mtu ufanye kazi yako kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, ili usiweze kuingia kwenye vishawishi vya rushwa ambavyo vinaweza kuleta athari kubwa kwa uchumi wa taifa au kwa nchi kwa ujumla. Kwa hiyo semina hii huwa tunazifanya mara moja kwa mwaka au mara mbili kulingana na bajeti zetu, lakini kimsingi ni ambazo lazima tuzifanye kwa ajili ya kukumbushana. Kwa hiyo kwa leo sisi tumekuja hapa kujifunza vitu kama hivyo vya mambo ya rushwa.
Kuna rushwa inaitwa mazingira, rushwa ya kutengeneza mazingira.
Mm. Mazingira.
Sasa mimi kama mkaguzi imeniathiri sana, hususan ninapoenda kwa wateja wangu, ninapopata taratibu zote za kazi, lakini mwisho wa siku ninapofanya maamuzi aidha ya kuzuia kipimo husika, yule mteja wangu ananiambia bwana, mwisho wa siku anasema kwamba naondoka pale kwa amani, nimeshafanya maamuzi.
Mm.
Lakini mwisho wa siku anakuja kwa kiongozi wangu anasema, bwana, huyu kijana alikuwa anafanya tengeneza rushwa ya mazingira. Lakini baada ya kushindwana, labda nimezuia au nimejaribu kumwambia fine na kumpa taratibu zote.
Mm.
Sasa maumivu ya kile kilichofungwa au maumivu ya fine aliyopigwa, basi mwisho wa siku ananirudi nyuma kwamba huyu mtu alikuwa anatengeneza mazingira ya rushwa.
Mm.
Sasa nafikiri ni changamoto, lakini ukiondoa kwenye taasisi yangu pia ukikuta unakosa na polisi labda
Mm.
unakuta mtu anakupiga faini, mfano hujafunga mkanda, lakini mtu anakutengenezea mfano, lakini mtu anatengeneza mazingira ya makosa zaidi ya mawili matatu ili ushindwe uweze kusema bwana, kwa nini tusipunguze hii hapa bwana, kwa nini usichukue ya chai na mazingira kama hayo pia.
Mm. Mm.
Na pia katika rushwa hiyo hiyo pia kuna rushwa ya huduma pia, hata ukienda mahospitalini unakuta unazungushwa kupewa huduma husika, lakini mwisho wa siku ukishafanikisha kitu fulani, basi asilimia kubwa inaenda TANESCO pia, yaani kuna sehemu nyingi katika. Kwa hiyo ningeomba ufafanuzi kuhusu hilo na mnapambana nalo katika namna gani, wale wa kusingiziwa kama sisi au wale wanaofanya kweli kutengeneza mazingira kupata rushwa.
Mm. Kikubwa hata sisi tunasingiziwa kwamba tunabambikia mtu makosa.
Mm.
Unaweza kuta unachunguza kitu hapa, mtu ameenda labda kwa makao makuu. Kikubwa ni kufuata taratibu. Unaweza kuta sisi tunaambia kwamba tumemstakizia mtu makosa, lakini unakuta mtu kwa makao makuu alikuuliza, ukuta vitu vyote umefanya hiki, unamwambia ndio, umefanya hiki ndio, umefanya hiki ndio. Kwa hiyo unaona kabisa huyu alikuwa na yule mtumiwa naye tapatapa. Kwa hiyo hata katika utekelezaji wako wa majukumu, kinachofuatia ni kufuata utaratibu. Ingawa pia hiyo swala la mazingira, yaani kwa mfano kama sio ni mtu ambaye ni unafanya kazi zako kwa weledi, kama unafuata kazi kwa utaratibu, unakuta kwa vitu vyote umevitekeleza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu hawezi kuja akasema huyu sijui amenibambikia, sijui usema baba umebambikiwa, labda unauliza mizani yako kweli ni nzima au mbovu, unakuta ni mbovu. Kwa hiyo unaweza kusema kama umebambikiwa wakati taratibu zote zimefuatwa, na ukuta kwenye mambo mengine sasa hapo pale ya barabarani nini, kikubwa ni kutoa taarifa. Inawezekana pia kweli especially labda Barabarani trafiki anakemea. Labda amekukuta una chombo cha moto, labda amekukuta makosa matatu, lakini yale makosa ni genuine. Unapokuja sasa swala la uharibifu sasa, labda ukuta matairi kipara, sijui taa haziwaki, hujafunga mkanda. Je, makosa umeyafanya kweli? Sasa ukiangalia kwenye mambo ya faini, makosa matatu karibu 90,000. Kwa wewe kama dereva kuliko kutoa 90,000 ndio jaribu kumshawishi trafiki labda umpe 10,000. Trafiki anakuambia makosa ni mengi sana, fanya 30. Sasa ukishindana pale kwenye ile biashara, yule trafiki anaamua kwamba utaratibu ufuate, kwa sababu si makosa yapo, yana yapo ya wazi. Kwa hiyo ni changamoto fulani ya kikazi ambayo pia unajua hakuna kitu kigumu kudhibiti, especially unajua rushwa ni watu wawili, yaani watu wawili wanaelewana hapa, mwenda kwa wadhibiti inakuwa ni ngumu serikali, lakini ni changamoto ambayo tunazitambua na tunazifanyia kazi.
Sheria inasemaje kuhusu watumishi wa umma? Inaruhusiwa kufanya biashara au hairuhusiwi na inabidi ufanye tu labda biashara zile za pembeni bila kujua? Maana zamani ilikuwa inaonekana kama mtumishi wa umma akiwa ni mfanyabiashara inaonekana kama kuna mgongano wa kimaslahi. Kwa hiyo ilikuwa kama inaonekana kama hairuhusiwi mtumishi wa umma kufanya biashara za wazi, yani kafanya biashara hizi huku na ni mtumishi wa umma. Sasa sheria inasemaje? Kwa sababu mtu anaweza kama amepata hela zake nyingi labda kwa kufanya biashara zake zingine, ingawa ni mtumishi wa umma bado ikaonekana ni kosa. Je, kisheria kufanya biashara ukiwa mtumishi wa umma inaruhusiwa au hairuhusiwi?
Kwa kipindi kile sheria haikatazi kama mtumishi wa umma kufanya biashara, ila kwa kipindi kile cha zamani, enzi za Nyerere zile, nafikiri ilikuwa huruhusiwi kuwa na mfano na mishahara miwili, huruhusiwi sijui kuwa na biashara especially kubwa kubwa, kitu kama hicho. Lakini sasa hivi mtumishi wa umma anaruhusiwa kuwa na mishahara miwili provided hiyo mishahara sio ya taasisi mbili za serikali. Unaweza kuwa unafanya kazi ya wakala wa vipimo hapa, lakini labda unafanya kutoka kazini unafanya kazi ya daladala na kule anakulipa mshahara, basi hiyo inaruhusiwa. Na inaruhusiwa pia kumiliki biashara yoyote halali, imradi wakati wa kuiendesha hiyo biashara yako hauingiliani na masaa ya mwajiri. Kwa sababu biashara yako unaifanya kuanzia saa 9:30 ile na kuendelea, au umeweka watu ambao wako makini wanaisimamia biashara yako vizuri, haina shida. Lakini pia hapo kwenye mgongano wa maslahi huruhusiwi, sidhani kama unaruhusiwa kufanya biashara labda wanasema sana madaktari kuhusiana na hilo. Kuna madaktari au wale wafamasia kuwa na duka la dawa.
Hata vipimo huruhusiwi kuuza mzani.
Yeah. Hauruhusiwi kuuza mzani, yeah. Unaruhusiwa ile kuwa na duka la dawa karibu na hospitali kwa mfano.
Kuna tofauti gani kubwa sana ya takrima na rushwa? Alafu kuna hii sample ulitoa kwamba mtu anakuja siku ya kwanza anakupa labda shilingi 20,000 bila kumuomba ya kwanza. Siku ya pili anakupa tena hivyo, siku ya tatu, mwisho wa siku inakuwa kama vile umeshazoea, ni huyu akija lazima atanipa, na wewe ndio unashikwa kama na haya kwamba siku moja nifanyaje, nimsaidie. Ile si ni mfano wa takrima kwamba amekupa haujamuomba, lakini kakupa tu asante.
Hapana. Kwa tafsiri unajua kuna miaka sijui kuna upepo ulipita fulani hivi miaka ya nyuma, wale watu wenye fedha au watu wa rushwa walikuwa na nguvu sana, nguvu fulani hivi. Kwa hiyo nataka kusema takrima hii si asante, sijui rushwa sijui nini, lakini ishatolewa maamuzi ya kimahakama nafikiri kwamba ishatolewa tafsiri ya neno takrima na mahakama. Mahakama ikaona, mahakama kuu nafikiri ikaona kwamba ni rushwa, sababu kitu chochote takrima ni rushwa unless ni ile takrima ya Ile kukirimu tu wageni nyumbani ndio ikaonekana kwamba hiyo sio rushwa, lakini si ya kupeana fedha kwenye kituo wakati unatekeleza majukumu yako ya kazi, hiyo itafsiriwa kama ni rushwa.
TAKUKURU kama TAKUKURU wenyewe inachunguza na kupata ushahidi afu wanamalizia mahakamani, au kuna baadhi ya makosa ambayo wenyewe wanamaliza pale, hususan kwa mtu akiamua labda akiri ni kweli nimepokea rushwa, ni kweli nimetoa rushwa. Kwa hiyo kuna kesi nyingine zinaishia TAKUKURU pale pale au zote zinaenda mahakamani.
Kiutaratibu kesi zote zinaishia mahakamani. Hata ukikiri, labda mtumishi anataka, mimi bwana kweli mpokea nataka kukiri, anakwambia tutachukua maelezo yako kwamba unataka kukiri, lakini utakiri mahakamani na ukikiri haraka mahakama pia inakupa adhabu ndogo.
Tunaamini katika sheria, sheria inasema ignorance of the law is not excuse. Yaani kutokujua sheria sio kinga ya kosa. Kama alivyosema afisa, kuna mtu mwingine anaweza akafanya kitu akaamini anafanya kwa namna nzuri tu, lakini ikawa anaingia kwenye mtego. Kwa hiyo ni vizuri tukaendelea kushirikishana kwenye mambo kama haya. Tukuombe tusiwe leo, kesho na kesho kutwa pia kupata nafasi, unaweza ukatukaribisha tukaja kutoa hiyo elimu.
Sawa sawa. Asante. Majina yangu ni naitwa Paulo Shahidi, ni afisa katika ofisi ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Mbeya. Leo tarehe 30 mwezi wa 12 2021 tulikuwa tunaendesha semina kwa wafanyakazi wa taasisi wakala wa vipimo ofisi ya mkoa wa Mbeya. Lengo la semina hii ilikuwa ni kuwakumbusha kuhusiana na majukumu yao wakati wanapotekeleza kazi zao, wasijihusishe na vitendo vya rushwa.